Gen Man.
Let's go.
Do it for the many.
Tumekuwa tukimzungumzia kwa asilimia kubwa sana msanii Wizkid Air upande wa muziki tu, lakini upande wa mafanikio ni kitu ambacho alikuwa kikificha sana kwa asilimia kubwa, ni kwenye maisha yake yote ya kimuziki. Tumekuwa tukifahamu tu brand ya Wizkid, lakini ukubwa wa kazi zake za kimuziki kwa hapa Afrika na nje ya Afrika, lakini hatukuwahi kuona akituonesha ufahari wa maisha yake, majumba ya kifahari, magari ya kifahari, lakini ni vitu ambavyo monsters artists kutokea nchini Nigeria kama Davido pamoja na Burna Boy wamekuwa wakifanya, na hii kuwatengenezea wasiwasi mashabiki wa Wizkid, kwa nini huyu jamaa hapendi kubrag, hasa licha ukubwa wake, lakini fedha kuyaonesha maisha yake ya kifahari. Sasa huyu jamaa amekuja na hili jambo jingine ambalo ni kubwa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana tu na kuyaonesha magari yake 7 mapya ya kifahari ikiwemo Lamborghini Aventador, Rolls Royce pamoja na Maybach pamoja na magari mengine manne ya kifahari na kutengeneza mjumuisho wa magari 7. Na kama ambavyo unaona kupitia video hizi, haya ndio magari ya msanii Wizkid Air ambapo kwa magari haya ambayo unaona hapa, Maybach, Lamborghini, lakini pia Rolls Royce ni magari ya kifahari ambayo star yote mkubwa nje ya Afrika, hasa kwa nchini Marekani na Uingereza, tumekuwa tukiwazungumzia in a positive way, na ili kuonesha kwamba unafaidika na muziki wako ama umaarufu wako, basi inabidi pia kwenye ufahari wa maisha ambao unaishi, basi uwe pia na haya magari, kama sio Rolls Royce basi Lamborghini ama Ferrari. And hii ni kwa mara ya kwanza Wizkid ameweza kuvunja ukimya wake kwa kuonesha upande mwingine kabisa wa maisha yake, yani ufahari. Na tulikuwa tukimuona upande wa tours ambazo alikuwa akizifanya, alikuwa anatumia private jet, hatukuwahi kumuona kabisa yani akiwa na spend time kwenye magari ya kifahari kama haya, na hii ni kwa mara ya kwanza tu kwenye sehemu ya yale magari ya kifahari mapya kabisa ambayo anayo, matoleo mapya ya magari haya makubwa ama yenye gharama kubwa sana kutuonesha kama hivi, na sio kwamba yeye ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram ama kwenye handle yote, maybe Twitter. Hii ni moja kati ya source ya karibu kabisa ya msanii Wizkid Air ambayo imeshare taarifa hizi na kuonesha muonekano wa ndani mpaka nje wa magari haya yote 7 kama ambavyo unayaona kwenye video hizi. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.